Uliniimbie tena neno la uzima, uzuri wake nione, neno la uzima. Neno hili zuri lafundisha.
Nitwae hivi nilivyo, umemwaga damu yako, nawe ulivyoniita Bwana Yesu sasa naja. Hivi nilivyo si langu kujiosha roho yangu, nisamehe dhambi zangu Bwana Yesu sasa naja. Hivi nilivyo sioni kamwe furaha moyoni, daima ni mashakani Bwana Yesu sasa naja. Hivi nilivyo kipofu, maskini na mpungufu, wewe ndiwe utajiri Bwana Yesu sasa naja.
Mpendwa mtazamaji na mpendwa msikilizaji, karibu tena siku hii nyingine, ikiwa ni siku ya sita katika zile siku 40 za maombi, kufunga na kuomba, uamsho na matengenezo. Wasaa wa pekee umefika tena tunapoendelea na vipindi vyetu hivi. Leo tena ni siku ambayo tutakuwa na maombi. Hatutakuwa na somo lolote, lakini tutakuwa na watumishi wa Mungu ambao watatuongoza katika maombi ya kuombea mambo mbalimbali ya muhimu ambayo tumeyapata katika mwongozo wetu kama ilivyokuwa juzi na jana. Na katika siku hii ya leo, maombi haya yanapotolewa hapa, pata nafasi na wewe hapo ulipo, omba kwa ajili ya ndugu yako, omba kwa ajili ya kazi yako, omba kwa ajili ya mke wako, omba kwa ajili ya watoto wako, omba kwa ajili ya jambo lolote lile. Katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 32 fungu lile la 27. Yeremia sura ya 32 fungu la 27, neno la Mungu linasema, tazama mimi Bwana Mungu wa wote wenye mwili, je, kuna neno gumu nisiloliweza? Hili swali Mungu analiuliza kwako, mpendwa mtazamaji na mpendwa msikilizaji, ya kwamba tazama, yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Yeye ndiye aliyekuumba, yeye ndiye aliyemuumba mke wako, yeye ndiye aliyemuumba watoto wako. Na swali analoliuliza ni hili: je, kuna jambo gumu lolote asiloliweza? Hakika jibu kwa Mungu yote yanawezekana, hakuna asiloliweza. Na ikiwa hakuna asiloliweza, ni jambo gani ulilo nalo leo unahitaji kulipeleka kwake, ambalo umeliona ni mzigo mzito, umeona ni shida kubwa sana? Mungu anasema yuko nawe, sikio lake sio zito kusikia, yuko tayari kukusikia. Hebu na tuombe tunapoanza kipindi chetu. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Hakika wewe ni Bwana, wewe ni muumbaji, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni wa kwanza na wa mwisho. Umekuwa pamoja nasi. Na Bwana, leo tena tumekukimbilia wewe, tusiaibike milele.
Umetuuliza swali la pekee, je, kuna jambo gumu gani usiloliweza? Kwako yote yanawezekana. Tunaomba Bwana katika kipindi hiki cha leo cha maombi ukaweze kuwa pamoja na mtazamaji. Nyimbo zitaimbwa Bwana, tunaomba ukaweze kuzipokea sifa hizi kwako tunazozileta kwako. Maombi yataombwa Bwana, tunaomba ukaweze kuyasikia na kujibu. Mbariki sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji anapokuwa akiomba, akiungana nasi katika maombi haya, ukaweze kumjibu naye sawa sawa na mapenzi yako. Ndivyo tunavyoomba Bwana katika jina la Yesu, amen.
Uniongoza Mwokozi, ndipo nami hufurahi. Niendapo pote napo, ataniongoza papo. Kuongoza hunishika kwa mkono wa hakika. Nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Kuongoza hunishika kwa mkono wa hakika. Nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Pengine ni mashakani, nami pengine rahani, ni radhi ijayo yote, yupo nami siku zote. Kuongoza hunishika kwa mkono wa hakika. Nitaandamana naye Utakacho niletea, ni tayari kupokea. Kuongoza hunishika kwa mkono wa hakika. Nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Kuongoza hunishika kwa mkono wa hakika. Nitaandamana naye Kristo aniongozaye.
Baba yetu mwema, mtakatifu Mungu uliye mbinguni, tunakushukuru, tunakutukuza kwa wema wako na kwa upendo wako mwingi kwa ajili ya maisha yetu. Tukiwa katika siku 40 za maombi na leo ni siku ya 6, tunakuja tena mbele zako tukiomba Bwana uweze kuibariki mikutano ya General Conference ambayo itaanza tarehe 6 mpaka tarehe 11. Mungu tunaiombea na kuiweka mikononi mwako tukiomba wewe ukaongoze kila kitakachofanyika hapo. Ukibariki miundombinu, ukibariki kila kinachoandaliwa kwa ajili ya mikutano hiyo, ukakifanikishe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Lakini tunaendelea kuombea viongozi ambao umewaandaa kwa ajili ya kuwachagua mwaka huu, tukiomba Baba ukajichagulie watu watakaosimama kwa ajili ya kutetea imani yako. Lakini pia Bwana tunaomba ukaweze kubariki kila atakayekuwa tayari kwenda kwa ajili ya mikutano, ukawabariki na kuwasimamia ukiwalinda njiani na kuwafikisha salama, ili mikutano hiyo ikaweze kuendeshwa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Lakini simamia kila programu ambayo itaendeshwa hapo, wewe ukaweze kuwa kiongozi na ukasimamie kila kitakachoendeshwa hapo na jina lako likatukuzwe. Asante kwa kuwa wewe Baba ni Mungu mwenye nguvu na mwenye uwezo, utasimamia kila jambo mwanzo mpaka mwisho na jina lako litatukuzwa. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amina.
Baba yetu na Mungu wetu mwema unayekaa mahala pa juu mbinguni, wewe ni Mungu na sisi ni viumbe. Tunakushukuru sana kwa sababu kila wakati unashughulika na maisha yetu. Leo siku ya sita ya maombi, tunakuja kwako tukiwa tumejaa tumaini kwamba utatusikia. Na kwa namna ya pekee zaidi ninaomba kwa ajili ya waliokata tamaa. Yuko dada mmoja pale amekata tamaa kwa sababu tu amechelewa kupata mwenzi wa maisha. Yuko mama anahangaika na amekata tamaa kwa sababu ya familia yake. Yuko baba amekata tamaa, na wako wengi ambao wamekata tamaa kwa sababu ya maradhi yanayosumbua ulimwengu. Mungu wetu, wewe bado ni tumaini. Tunakuja kwako tukiwa tumejaa matumaini makubwa ya kwamba utatupatia mahitaji yetu sawasawa na mapenzi yako. Hata wale waliokata tamaa kwa namna yoyote ile, warejeshee matumaini. Mungu mkuu, Mungu mwema, tenda kwa kadri ya mapenzi yako. Tusaidie kusikiliza sauti yako na tupe uwezo wa kuzungumza nawe kila wakati. Rejesha matumaini kwa waliokata tamaa. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu unayesikia, Mungu unayejibu.
Hata yule aliyekata tamaa tayari umekwisha kujibu, kwa sababu umesikia hitaji lake. Tunaomba haya tukiamini katika jina la Kristo Yesu, amina.
Mtakatifu na Mungu wetu mwema uishie mahali pa juu mbinguni, tunakuja mbele zako tukikushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako. Tunakushukuru kwa ajili ya kutupatia nafasi kuja miguuni pako katika hizi siku 40 za maombi. Baba wa mbinguni, tunakuomba ukapate kutusikia tunapokuita. Asante kwa ajili ya siku ya sita ya maombi siku ya leo. Baba wa mbinguni, tunaomba kwa ajili ya utume, tunaomba kwa ajili ya kazi yako, tunaomba kwa ajili ya washiriki wote. Tunakuomba ukapate kuamsha mshiriki mmoja mmoja ili akapate kuamka na kuweza kuifanya kazi yako. Ulitupatia ujumbe wa enendeni mkawafanye wawe wanafunzi. Yesu, tupatie nguvu, tupatie akili yenye akili, tupatie uwezo, tupatie afya ili tuweze tukaifanye kazi yako na watu wengi wakapate kuokolewa na hatimaye jina lako litukuzwe. Peke yetu hatuwezi, tunahitaji wewe uwepo, tunahitaji Roho wako Mtakatifu awepo katikati yetu ili tuweze kuifanya kazi yako. Asante kwa kuwa Mungu wetu utatenda hivyo na kuzidi katika jina la Yesu, amina.
Mkono wake ni wenye nguvu uliongoza Israeli jangwani, bahari ya Shamu ilimtii yeye, watu wake wapite salama. Na jua lilipochoma aliweka wingu, na giza nene kaweka mwanga. Kumbuka Mungu kakutoa wapi, kumbuka Mungu kakuvusha wapi. Shimoni ulipozama alikuinua, ndiye Mungu mwenye uwezo. Anastahili kuabudiwa, anastahili kupewa sifa, anastahili heshima zote. Huyu ni Mungu mwenye uwezo, anastahili kuabudiwa, anastahili kupewa sifa, anastahili heshima zote. Huyu ni Mungu mwenye uwezo. Mkono wake ni wenye nguvu ulitutoa kwenye laana ya dhambi, alipomtoa Yesu aje kwetu ili sisi tupate wokovu. Tulipozidi potea, alileta neno na Roho wake ndani yetu. Kumbuka Mungu kakutoa wapi, kumbuka Mungu kakuvusha wapi.
Ulipozama alikuinua, ndiye Mungu mwenye uwezo. Anastahili kuabudiwa, anastahili kupewa sifa, anastahili heshima zote. Huyu ni Mungu mwenye uwezo, anastahili kuabudiwa, anastahili kupewa sifa, anastahili heshima zote. Huyu ni Mungu mwenye uwezo. Huyu ni Mungu mwenye uwezo.
Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ni imani yangu ya kwamba umebarikiwa sana na kipindi hiki cha pekee, kipindi cha maombi. Amini ya kwamba Mungu amejibu maombi yako. Na nipende kukutia moyo ya kwamba katika siku hizi 40 za maombi, ikiwa leo tumefikia siku ya 6, bado tuna safari ndefu ya kuongea na Mungu wetu. Usichoke na endelea kuwa na muda na Mungu wako. Ingekuwa mimi wewe, huenda ningeimba maneno ya ule wimbo unaosema usinipite Mwokozi, unapozuru wengine Bwana na kusihi usinipite. Katika siku hizi 40, huenda una shida kwa ajili ya familia yako, shida kwa ajili yako binafsi, shida kwa ajili ya mme wako, shida kwa ajili ya watoto wako, shida kwa ajili ya kazi yako, shida kwa ajili ya kanisa, una mzigo na kazi ya Mungu. Amini ya kwamba Mungu anajibu maombi na Mungu atasikia, atakujibu sawasawa na mapenzi yake. Nikukaribishe tena siku ya kesho tunapoendelea na vipindi hivi kuanzia saa 12 jioni. Na leo ulikuwa nami Mchungaji William Izungo, mkurugenzi wa idara ya mawasiliano Kanisa la Adventista wa Sabato, Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania. Mungu akubariki sana.